Kwanza tunashukuru sana sana kwa tunaamini una mambo mengi na kazi nyingi, lakini kwa kuonyesha namna gani unathamini wananchi wako na vijana kwa ujumla, kaona uje karibishe kuja kueleza mawili matatu kuhusiana na Wasafi.com na nini kinachoendelea. Wasafi.com kama alivyoelezea mwanzo ni platform ya kuweza kuuza nyimbo, lakini kuuza nyimbo kupitia njia ya mtandao. Na wazo la Wasafi.com lilikuja nafikiri baada ya kuona kuna matatizo kwenye kuuza nyimbo zetu. Na kama sasa hivi sisi tumefungua record label, tuna wasanii tofauti tofauti, sio tunaona tunakuwa tunajitahidi kufanya video nzuri, tunafanya kazi, gharama inatoka kubwa, lakini riziki kuja ni tabu kidogo. Watu ambao ambao kuna baadhi ya kuna mitandao wana own, lakini kulikuwa hakuna uwazi. Kwanza mtu unauza kazi zako hawakuambii kama unauzaje. Mwisho wa siku unaweza ukapewa tu kiasi na kiasi unachopewa uambiwi labda mauzo yalikuwaje. Lakini pia katika uboreshaji na vile vitu vilikuwa inatumika haiko friendly na wanamuziki wenyewe, lakini haiko friendly pia tena wananchi wanaonunua kazi. Kwa maana mwananchi anapewa nyimbo yako alafu anaona siwezi kuichukua, ni tabu. Lakini mbali na hivyo pia hata walikuwa na system hawakuweka system nzuri ya kuweza kuona namna gani wananchi au hata lugha za kuambia wananchi waweze kutusupport, kwa sababu Tanzania yetu hatujazoesha masuala kama mtu kumwambia umuuzie nyimbo. Kwa lazima kuna lugha nzuri za kuzungumza nao, kuambia watu naomba mtusupport, fanya hivi na hivi na hivi. Nadhani introduction haikuwa nzuri. Kwa hiyo sisi tukakaa tukaona kwa nini tusianzishe kitu kiitwe Wasafi.com, kitu ambacho itakuwa rahisi kwa wananchi kupata kazi zetu kiurahisi kwa gharama nafuu, lakini pia sio tu kwa wasanii wa sisi WCB, kwa wasanii wengine, kwa sababu tunaamini tatizo letu sisi ni tatizo la watu wengi. Ikiwa sisi tunakumbana changamoto hizo na wengine wanakumbana na changamoto hizo hizo. Basi tukaanzisha na ili kufanya Wasafi.com iwe na manufaa sio tu kwa mtu kuuza nyimbo zake, lakini pia kupata manufaa kama kwa msanii, kwa sababu Wasafi.com sasa hivi kuna wanamuziki katika nchi karibuni 27 Afrika. Wengine tushapandisha nyimbo zao, wengine hazijapanda kazi zao, wengine wa engineer ndio wanamalizia kutengeneza. Kwa maana kwa mfano mtu kama mimi, kama mtu afahamu nyimbo yangu, mtu wa Misri akiwepo naye anauza nyimbo yake, ina maana akipost nyimbo yangu anaiona. Kwa mfano jana tulikuwa tumepost nyimbo ya Bahati na Rayvanny, na kuna wasanii wengi wa Nigeria wengi sana ambao wengine washaanza kwa kazi zao, wengine hazijawekwa. Ina maana mtu anapata kuona, hata kama pengine labda alikuwa mfahamu Dei, alikuwa mfahamu Bahati, anaanza kuona huyu ni mbona baba imefika top trending, kama nyimbo imetoka tu na kushika kwenye top trending na kushika namba 1 katika nyimbo ambayo jana imedownloadiwa sana. Kwa mtu anaona kabisa kwani inatengeneza urahisi hata kufanya kazi kwa pamoja, na ndio namna ambayo soko letu linakuwa. Lakini pia tukasema tunatamani sana serikali izidi kutusupport sisi. Na ili serikali izidi kutusupport, lazima katika kitu tunachokifanya lazima waone wao wanapataje urahisi wa kuweza kuweka nguvu. Na urahisi kwa mimi nauona ni tunarahisishaje kama serikali kupata kodi kupitia hii. Kwa sisi tumetengeneza mfumo mzuri, kwa sababu kila msanii yote kabla kukatwa, kabla kupewa malipo yake, kwanza inatolewa hela ya kodi ambayo ya serikali inatakiwa ipate. Baada hapo ndo kinachobaki ndio kwenye kugawiwa msanii na kila mtu ambaye anahusika katika Wasafi.com. Kwa ukiangalia na maana tumetengeneza njia rahisi ya wasanii kulipa kodi kupitia, tujue katika mifumo mingine, lakini kupitia hapa tumetengeneza njia rahisi na wananchi wana moyo sana kusupport wasanii wao. Kwa ina maana ukiangalia wasanii kweli mwa mkoa ukiwa mkubwa, ina maana serikali inaweza kupata kodi kubwa tu kupitia Wasafi.com, na pengine ikatengeneza urahisi hata wasanii wanapokuwa na tatizo lao kuomba serikali wasaidie kufanya, ikaifanya kwa urahisi zaidi kwa kuona kama kweli ni vijana wetu, na licha hivyo vijana wanajitambua zaidi na wanalipa kodi. Kwa swali kwa hivyo, mtu mmoja nimesahau. Lakini mkuu, kama unavyoelewa katika jambo lolote changamoto hazikosi. Changamoto zinakuwepo kwa sababu pasipo changamoto nafikiri kitu hakiwezi kukamilika. Lazima kuwe na changamoto ndio kitu kikamilike. Changamoto ambazo tunakumbana nazo, bado kuna baadhi ya watu ambao nyimbo tukiweka wanachukua, wanaenda kuzisambaza kwa bure. Kwa namna moja au nyingine inatuumiza, kwa sababu tumesema wananchi wetu wana moyo wa kutusupport ili sisi tuweze kufanya kazi nzuri. Kwa mfano kama sasa hivi ukitaka kufanya kazi na msanii wote wa nje, anaweza akakufanyia naye bure, lakini unawezaje kushuti video nzuri ili video yako na Nicki Minaj ikionyesha inaonekana zote zina thamani kama hutupati riziki? Kwa ina maana na sio kila mtu anaweza kuja kulipa 10,000 katika show, sio kila mtu anaweza kulipa 5,000, lakini mtu anaweza kulipa walau 300 akakuchangia. Sasa wananchi wana moyo wa kufanya hivyo, lakini kuna wengine wanachukua nyimbo Wanaita ma pirates au maharamia, mtu anachukua nyimbo afu anaenda anaisambaza tu for free, anaweka katika mtandao wake, ambao kiukweli tunatumiza. Tunajaribu kuwapigia simu wengine kuambia kwamba bana, usifanye hivyo kwa sababu kitu sio kizuri, lakini tukiongea tu mtu anakusikiliza, afu baadaye unaona bwana, labda serikali itusaidie tutuwekee rahisi, kwa sababu inawezekana katengeneza mazingira mtu kaanza kumfuata direct, sasa kaanza kumpasuana vichwa. Kingine kuna watu wengine wako kwenye mitaa, kwa mfano nyimbo ikishatoka kama hivyo wanaichukua kwenye baadhi ya mavibanda na nini, kwa mtu anaanza kuwekea watu bure. So okay, tunajua ni Watanzania wenzetu, ni familia zetu, lakini wao wakionyesha ni namna gani wanaweza sisi kushirikiana sisi katika kutusaidia, kutuchangia, itasaidia wasanii hata kesho na kesho kutwa wasitumbukie katika makundi ya madawa ya kulevya, kwa sababu msanii unapokuwa na jina kubwa alafu upate riziki, ndio tena mwisho wa siku unaona labda nikale madawa kwa sababu navuma tu sipati chochote. Kwa hizo ni baadhi ya changamoto, na tulikuwa tunaomba sana kama kwa namna moja au nyingine kama serikali inaweza kutusaidia, itakuwa imetusaidia sana, na mimi sio kunisaidia tu mimi au na Wasafi, kusaidia wasanii wote, kwa sababu Watanzania wako zaidi ya milioni 40 na kitu. Kwa shilingi 300, ina maana Watanzania wakisupport kwa kununua kwa shilingi 300 300 watatu milioni 1 tu, msanii anaweza kupata milioni 300, milioni 300 anaweza akapata riziki, akanunua hata kijibanda, anaweza akashoot video nzuri, anaweza akafanya nyimbo yake na msanii wote duniani na nyimbo ikawa kubwa na soko la Tanzania ikawa kubwa, na pia akachangia kodi pato la taifa kubwa. Kwa hayo ndo tunakubaliana tunakabiliana nayo, na labda nimalize tu kwa kutoa shukrani kwa niaba ya wana Wasafi.com wote na wewe mwenyewe pia kwa kufika. Tunaamini una kazi nyingi, lakini kwa kututhamini tunakushukuru sana. Naomba nipumzike nikae. Asante sana.
Mimi nianze kwa kuwashukuru kwa kunipa nafasi ya kufika kuiona kazi mnayoifanya. La pili ni wapongeze kwa kutafuta majawabu katikati ya changamoto tulizonazo. Sababu kwenye hii dunia hakuna dunia yoyote inayotangaza au nchi yoyote inayoweza kutangazia kwamba kila kitu sasa kiko sawa. Kila hatua tunayopitia ni kuifanya dunia kuwa njema kuliko tulivyokuta. Kama uliingia kwenye sanaa, lazima uifanye sanaa kuwa nzuri kuliko ulivyoikuta. Na sisi ambao tumepewa nafasi ya dhamana ya uongozi, na sisi tunajitahidi kwa nafasi zetu kuifanya nafasi tuliyopewa kuwa nzuri kuliko tulivyokuta. Ndio ndivyo ambavyo Mungu alivyotaka na ndivyo ambavyo kila generation inakuja na favor yake, ambapo at the end of the day inamsaidia kila mmoja kuweza. Kwa niwapongeze kwa kuihamisha Bongo Fleva kutoka kwenye CD kwenda kwenye mtandao, ambapo sasa hivi mtu yeyote anaweza aka-access kwa njia yake, kwa simu, aka-access kwa kompyuta yake, as long as yuko connected na mtandao, na akaweza kunufaika na kile ambacho angeweza kupata shida kusafiri kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Kwa sasa Wasafi.com maana yake mnawafikia watu majumbani mwao. Na I'm so impressed kuona kwamba sio tu kuwafikia watu majumbani mwao ndani ya mipaka ya Tanzania, kama nilivyosema, nchi zaidi ya 27 kwa nchi zetu za Afrika, lakini pia ukijumuisha na mabara mbalimbali ambayo wamepata fursa ya kwenda kushirikiana na wanamuziki wakubwa. Na imani pia muziki wetu, taifa letu na Kiswahili chetu kitazidi kukamata anga za dunia yetu na hatimaye kuweza kujenga umahiri na heshima ambayo wazee wetu waliweza kuileta. Lakini sambamba na hilo, nimefarijika pia kuona platform yenu sio ya kwenu peke yenu. Maana ya kufungua milango kwa wasanii wengine ni faraja pia, kwa sababu changamoto iliyokuwepo ya kupoteza mapato kwa njia ya kubani CD kwenye vibanda ilikuwa sio changamoto ya Wasafi peke yao, maana yake ilikuwa ni changamoto ya wasanii wengi. Nimefurahi kuona kuna Weusi, kuna kina Mrisho Mpoto, kuna kina Barnaba, kina nani ambao wamesaini. Ni moja ya jambo la faraja kwamba platform hii na kwa watu 80, wasanii wakubwa 80 wa ndani ya nchi na nje, ni jambo la kujivunia pia, kwamba hata wenzenu pia wamelipokea kwa furaha ya kwamba ni jambo la heri ambalo kwa umoja wenu mnaweza mkaweka mapinduzi makubwa sana. Katika hili mfahamu, utandawazi, ile globalization, ni kuweka dunia kuwa kijiji. Dunia ikiwa kijiji, unaweza uka access chochote kile unachokitaka kutokea popote pale. Sasa kwa muda fulani, vijana wengi wametumia mitandao kwa mambo ya hovyo. Mtandao umetumika kwa watu kujiposti picha wakiwa wako uchi.
Mitandao wametumia watu kwa ajili ya kutukana watu. Mitandao imetumika kwa namna moja au nyingine, na kwa kiwango fulani labda sisi ambao tuko kwenye hizi nchi zinazopiga hatua kuendelea tumeipokea katika ulimbukeni fulani, lakini wenzetu wanaitumia mitandao kwa manufaa makubwa sana, ambapo nyinyi Wasafi sasa mmeanza kutubadilishia mindset za vijana wa Kitanzania kujua kumbe naweza kufanya biashara kwenye mtandao. Ndio maana tunaongelea habari ya e-commerce. Maanake unaweza ukafanya biashara ya aina yoyote ile kwa kutumia mtandao. Kwa mimi niwapongeze sana sana sana. Mimi niombe tu vijana wenzangu tutumie hii mitandao kwa ajili ya faida ya kupata kipato. Sasa unaona mtaalamu wetu hapa ametuonyesha ni jinsi gani msanii anaweza kaingiza pesa kupitia mtandao, namna gani unaweza ukajikuta umelipa kodi yako na ikajulikana umelipa kiasi gani, na wakati huo huo wewe mwenyewe unaweza kujipima mwezi uliopita kipato changu kutokana na kazi yangu ilikuwa ni shilingi kadhaa. Kwa nafanya nini mwezi ujao nihakikishe nimepanda wala sio kushuka. Ni jambo moja ambalo la kujivunia sana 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 sana. Na mimi niwashukuru pia, changamoto mnazozipitia ni za kawaida ambazo lazima kila palipo na mafanikio changamoto zitakuwepo. Na nitajitahidi kukutana na waziri wa habari, michezo, utamaduni, Dr. Harrison Mwakyembe, na bahati nzuri ni kaka yangu, rafiki yangu wa muda mrefu sana. Nimefahamiana naye mimi nikiwa nasoma chuo kikuu 2008. Kwa hiyo ninamfahamu kwa muda mrefu sana. Najua uwezo wake na nia yake, lakini pia najua Rais Magufuli angependa kuona tasnia hii ya sanaa inakuwa sana, hususan kwenu nyinyi ambao mmekuwa pamoja mkisupport serikali, na yeye itakuwa ni faraja yake akiona na nyinyi mnapata matunda ya mchango mliotoa kuhakikisha kwamba serikali yetu inaendelea kuwa na amani, umoja, mshikamano. Kwa hiyo nitaongea naye, na bahati nzuri nimefurahi kuona kuna baadhi ya watu mnawafahamu ambao wao wamechukua nyimbo wakaziweka kwenye website zao. Hao nafikiri sio kazi yenu tena, kazi yenu ni ndogo tu, ni kunipatia mimi majina na utaratibu wangu unajulikana tu wazi. Kwa hiyo kila ambacho wao wamekipoteza kupitia website zao sisi lazima tukipate, kwa sababu na asiyefanya kazi hana stahili ya kula. Yaani huwezi kuwafanya watu wakawa wanakesha usiku kucha wanatengeneza wimbo, bado wanatoka nje wanatoa wimbo wao, alafu wewe unatengeneza tu hela yako kwa njia nyingine, maanake wewe ni sawa na wezi wengine tu. Kwa hiyo tutaona namna ya kushughulika nao kwa mujibu wa sheria zetu na hatua tutachukua tu. Kwa hiyo hilo tutalifanyia kazi, lakini kwa sababu ni ndani ya mkoa wetu, kuna wale ambao wako nje ya mipaka ya mkoa wetu, lakini kuna wale ambao wako nje ya taifa letu. Mimi naahidi nitamleta Dr. Harrison Mwakyembe, waziri wetu, aje aone, apate kuona namna gani vijana mnavyojituma, alafu tuone namna gani platform hii iweze kulindwa na platform zingine ambazo wasanii mbalimbali wataweza kuzitengeneza. Na mimi kama mngeniruhusu pia ningefurahi pia hata watu wa movie, kama wasanii wa Bongo Movie, kama tunaweza kupata space wakaleta movie zao na watu wakawa wananunua kwa bei inayojulikana, ili mtu anaweza kaleta movie yake akaiuza na watu wakawa na access, kwa sababu sasa hivi kuna watu wana download movie kutoka nje, anaangalia hapa, anaendelea na maisha yake. Kwa hiyo na sisi tunaweza kufanya utaratibu huo na wao wakaitumia platform ya Wasafi.com kuweza kuuza movie zao ndani ya nchi na nje ya nchi, kumfikia mwananchi kokote kule alipo kwa nafasi yake bila bughudha yoyote ile. Na kwa ndugu zangu ambao wanabani CD, ninao mpango ambao nafikiri tunakamilisha hivi karibuni. Kuna watu kazi yao ni kubani tu CD. Yani wao wana mashine maalum ya kufyatua kazi za watu tu. Na wasanii hata wa Bongo Movie wameniletea barua mara tatu pale nimeziona ofisini kwangu wakilalamika, nao wanashangaa Kariakoo kuna maduka mengi kweli ambapo yapo yamejaa na maduka yote yanafanya kazi ya kubani tu CD, na wengine wanabani CD za nje wanaziuza kwa shilingi 700. Huku mtu amepambana ametengeneza movie yake kaenda Swiss Step sisi wapi kule, anatakiwa kuuza shilingi 5000. Nani anatakiwa kununua 5000? Ataenda automatic kwa shilingi 7000. Sasa mimi nataka nione bandarini pale, kama wewe unauza movie zilipita bandari ipi? Ni hii ya kwetu ya Dar es Salaam au ni airport? Kwa sababu kama ni movie ya nje manake wewe umesafirisha umeingiza. Na importation tunajua kodi zake ni zipi, na kama una export tunajua kodi zake ni zipi. Tunataka tucheki tuone nako ni shilingi ngapi tunaweza kukusanya ili watu wote wakiingiza nchini waingize kwa njia Zinazotakiwa ili ushindani uweze kuwa sawa. Mwalimu Nyerere alisema kitu kimoja kitamu sana. Alisema globalization wakati mwingine ina changamoto zake, lakini akasema kwa nchi makini na viongozi makini, you protect the weak until he becomes strong so that anaweza kucompete na ugiant one. Sababu haiwezekani mtu ametoka huko ana production ya hali ya juu, bidhaa ataiuza kwa bei ya chini, alafu huku nataka watu wakue, watakuwaje kama uwalindi? Kwa hiyo lazima serikali yetu na sisi ambao tuko ndani ya serikali tukimsaidia Rais Magufuli tuwalinde, ili na nyinyi muwe imara, muweze kucompete na kina Beyonce, muweze kucompete na wasanii wakubwa duniani, kwa sababu nao walilindwa, hawakuanza tu moja kwa moja kufanya kazi zao na hatimaye wakafika hapo walipofika. Kwa hiyo mimi nawashukuru, nitamfikishia Rais kazi kubwa nzuri mnaoifanya. Nitamfikishia waziri wetu mkuu kazi yenu kubwa. Nafikiri mnafahamu kabisa Mama Samia naye ni mtu anayewapenda, naye taarifa atazipata tu kwamba vijana wenu wanajituma, na maadamu serikali imehimiza hapa ni kazi tu, mimi na uhakika hii ndio kazi tunayoitaka. Hii ndio kazi ambayo ningependa vijana wengi waifurahie, na kila mmoja kwenye hii mitandao internet inaweza kuleta mabadiliko ya kweli.